Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na maadhimisho hayo amewataka wananchi kuunga mkono juhudi za serikali katika masuala ya kimaendeleo. Aidha, amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika maandalizi yote ya awali ikiwemo usiku wa bonanza wa Fashfash na kuamkia kilele cha maadhimisho hayo ambapo wageni kutoka mataifa mbalimbali watashiriki katika maadhimisho hayo.
Kuhusu kilele cha maadhimisho ya miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar, naomba niwajulishe rasmi kuwa sherehe za maadhimisho hayo zitafanyika katika viwanja vya Amani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kadhalika, kama ilivyo desturi ya sherehe hizi, viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wastaafu wa serikali zote mbili, viongozi wa kitaifa, mabalozi wa nchi za nje waliopo nchini, viongozi wa mashirika ya kimataifa, watu mashuhuri na wageni waalikwa watahudhuria katika sherehe hizo.
Akizungumzia hali ya amani na utulivu, Mheshimiwa Ayubu amesema vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ya mji wa Zanzibar.
Nachukua fursa hii pia kuwafahamisha wananchi wote kuwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jeshi la polisi vimeimarisha ulinzi katika maeneo yote ya mkoa wa Mjini Magharibi ili kuhakikisha kuwa amani na utulivu inaendelea kuwepo katika kipindi cha kabla, wakati na baada ya sherehe hizi.
Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.